Tujenge taifa lenye upendo. Amani na utulivu tulionao katika nchi yetu sio zawadi iliyoanguka. Ni jambo limefanyiwa kazi kuanzia baba wa taifa Mwalimu Nyerere mpaka Rais Samia. Wote wamekuwa wakipokezana kijiti, rais baada ya rais, wanakabidhiana kwamba sasa na kukabidhi nchi hii ikiwa salama, naomba uongoze kwa kipindi ulichochaguliwa uje uikabidhi ikiwa salama. Na wote wametimiza kiapo chao. Na sasa tunaye rais ambaye naye anatimiza kiapo chake. Nchi yetu bado ni tulivu, nchi yetu bado ni imara. Nataka niwahakikishie kwamba kwa uongozi tulionao sasa wa rais wetu, nchi yetu itaendelea kuwa tulivu, nchi yetu itaendelea kuwa na amani. Lakini naomba wananchi tuunge mkono amani iliyopo. Nyie mnakaa mpakani, mnajua vizuri athari ya kutokuwa na amani. Mnajua kinachotokea wakati nchi imevurugwa. Kuna maeneo mengine ya katikati ya nchi inabidi wasimuliwe, lakini nyinyi ni mashahidi. Mmeona idadi ya wakimbizi waliojaa kwenye miji yetu, lakini pia miongoni mwenu wako ambao walishakuwa wakimbizi na baadaye wakaomba uraia wa Tanzania wakapewa. Kwa hiyo ni wazi wasingependa kuwa wakimbizi kwa mara nyingine. Kwa hiyo lazima tuendelee kuhamasishana wote, wana CCM na wasio wana CCM, kwamba jukumu la amani ya nchi yetu ni letu wote.